Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.
Naitwa Dr. Tulole Lugendo Bucheyeki, ni mkurugenzi wa kituo cha TARI Uyole. Hapa tupo kwenye maandalizi ya msimu mwaka 2020 21. Mwaka huu tumejiandaa sawa sawa. Kama ukitumia vyombo vya usafiri, mwaka huu tunakwenda kwa mwendo kasi wa ndege. Hii ni kwa sababu kujiandaa katika msimu ni jambo la maana sana. Na katika utafiti, kwanza tumeandaa teknolojia ambazo zinafaa wananchi wa Tanzania. Teknolojia zetu zimeanzia kwenye mazao mbalimbali ambayo yanafaa Tanzania hii. Kuna mazao ambayo yanaleta lishe kwa wananchi. Kuna mazao yanayotoa mazao mengi kwa eneo, na kuna teknolojia ambazo zinaendana na mabadiliko ya tabia nchi. Zote zipo, tumeziandaa. Na maandalizi mengine ni kwamba kuna mkutano wa wadau tarehe 19 na mpaka tarehe 20, siku mbili, wadau wote wa kilimo watakuja kujadili hapa Uyole. Mambo atakayojadili kwa haraka haraka yameweka katika makundi mawili. Kwanza ni kwamba utekelezaji wa tafiti za mwaka uliopita na maendeleo yake. Halafu vile vile watajadili mpango kazi wa mwaka unaofuata, yaani msimu huu sasa. Mambo mengine tulioandaa ni kwamba mwaka huu tumetayarisha mbegu wakati wa kiangazi, ili ikifika wakati wa masika wananchi wapate mbegu. Mojawapo ya mbegu ambazo tumetayarisha ndo hizi hapa za maharage. Mengine tumepanda kule chini kule, tutaenda kuwaonyesha. Nyingine tumepanda Igurusi, nyingine tumepanda eneo la Nane Nane, ili kwamba itakapofika mwezi wa pili na watatu watu wasihangaike mambo ya mbegu. Jambo lingine tuliojiandaa ni kwamba naona hilo hapo ni trekta jipya serikali imetuletea ili maandalizi yetu yawe mazuri. Kwa hiyo mwaka huu hatutakuwa na tatizo tena la vifaa vya kutendea kazi.
Kwa sasa hivi tunaingia kwenye msimu mpya ambao jukumu letu kama taasisi ya utafiti ni kuona kwamba wakulima wetu wa nyanda za juu kusini na Tanzania kwa ujumla wanapata teknolojia zilizo bora. Unapoongelea teknolojia zilizo bora ni pamoja na upimaji wa afya ya udongo, masuala ya mbegu bora za mazao ya nafaka na mikunde, lakini pamoja na mbegu bora za mazao ya biashara kama pareto. Kwa hiyo ukiangalia kwa msimu huu ni kwamba tumejiandaa sawasawa kuona kwamba tunaweza tukawafikishia wakulima wetu mbegu ambazo zimetafitiwa na wataalamu wetu wa Kitanzania kwenye mazingira sahihi ya nyanda za juu kusini na maeneo mengine yaliyoko nje ya nyanda za juu kusini. Kwa hiyo ni watoe wasiwasi wakulima wetu kwamba wana taasisi ya utafiti ambayo ni mahiri na ambayo inatoa teknolojia zilizo bora kabisa zilizothibitishwa kwa viwango vya kimataifa.
Ujio wa trekta hili utaleta manufaa makubwa sana, hasa kupanua mashamba ya uzalishaji wa mbegu, kwa sababu mahitaji yamekuwa makubwa mno, hasa mbegu za mahindi. Kikwazo kikubwa ambacho tulikuwa nacho awali ilikuwa ni ukosefu wa vitendea kazi vya kutosha.
Kwa wastani tulikuwa tunazalisha kama hekta 10 ambayo ni kama eka 25, lakini kwa wakati huu tumepanga kuongeza zaidi uzalishaji hata tutaweza kufikia eka angalau 50 au zaidi ya hapo. Kwa hiyo tunashukuru sana wizara kupitia kitengo cha TARI Uyole kwa kutuletea hizi zana ambazo zitatusaidia kurahisisha kazi na kuongeza uzalishaji na kuweza kufikia wakulima wengi zaidi, kuwapatia mbegu bora kwa ajili ya kuongeza uchumi wao na uchumi wa taasisi. Tunashukuru kwa kupata hii moja, bado tulikuwa tunahitaji angalau tupate nyingine zaidi na vifaa vyake ambao kama boom sprayer kwa ajili ya kumwagia dawa shambani. Naamini kwamba kwa uongozi uliopo sasa hivi tutaweza kusaidika na tutafanikiwa kupata vifaa vingi zaidi, angalau hata planta zile za kupandia pia kwa ajili ya kurahisisha kupunguza vibarua au tuseme wafanyakazi wale ambao wanashinda mashambani. Tukipata vifaa vingine itakuwa ni rahisi zaidi kuendelea kufanikisha kazi kwa gharama ndogo zaidi.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.